Nyerere anatupangia sisi maisha. Steve Nyerere, tutakukuta na ole wako tukukute. We Steve Nyerere, umetumwe, si umetumwe? Ole wako tukukute. Tombanyako utatuambia ole wako tukukute, na sura yako imekauka, mishipe zimekuwa kama ndonga. Eti kinajiita kijana. Kijana umeza yako na miaka 50 na kitu, na kijana wa nani? Wewe hawajakwambia kijana mwisho miaka ni mingapi? Miaka 50 na kitu najiita kijana. Steve Nyerere, tunakukuta. Ole wako tukukute. Tukikukuta nakuja hapa eti amani, amani. Unajiuliza hata haka kafupi kama feni haka tukikakadiria haka vijitu vingine tutavishindilia kwenye magunia tuvitundike kwenye miti. Tukimaliza maandamano vizuri tunarudi kukaa navyo kuviuliza. Ujinga ujinga huyo nani alikuwa anawatuma? Tunavikusanya vyote. Wewe subirieni. Hayo majinga tunakusanya yote, tunayafunga kamba, tunayaweka hata kwenye, tunatafuta hata gara la serikali moja, tunayashindilia huko, tunafunga milango, tunaandamana. Tukirudisha nchi mikononi, tunarudi kuyafungulia sasa. Limoja limoja lijibu matuhuma zake, limoja limoja lijibu nani lilituma. Yesu matuchukulie ujinga. Nyi washenzi wa da nyie. Halafu mengi yako da. Jitokeze mkoa wa Maru uanze kuongea ujinga ujinga tukujue kama tujakuvizia hata usiku. Jitu halina usalama wote, halina bunduki zinazomlinda. Anajilinganisha na akina Muliro wale wana ulinzi. Kinapanda ki Steve Nyerere kimeniuzi. Kichwa kimekauka ni mishipa mpaka kwenye meno, macho mekundu yamejaa UTI na konyagi. Kila panda kinabwabwaje eti Watanzania wanataka kilimo. Pumbavu! Kilimo nani amekwambia tunataka kilimo? Tunataka ajira. Tunataka haki. Tunataka watu wetu wasiuliwe. Tunataka amani tawale. Tunataka katiba mpya. Tunataka katiba mpya. Mambo yanyooke kwenye nchi. Nchi tulizane, ipige kazi, watu waajiriwe, pesa ipatikane. Natupandia hapo natuambie tu Watanzania wanataka kulima. Wakalime nini? Pumbavu. Ardhi yenyewe ndio hiyo tunanyang'anywa huko hadi Wamasai wananyang'anywa. Tukalime wapi?
Oya, hii msipime, hii msipime, hii msipime. Tulieni tarehe 29 muone moto wake. Mnatutishia, mnatutishia kutuua, basi weni mpaka mlizike. Nyie mnaogopa kufa, mna mamali, wengine hatuna hata kuku. Mnaogopa kufa, mna mapesa mabilioni, wengine hatuna hata kuku. Uhai wa nini? Una faida gani? Chukueni na uhai wangu tu basi. Ila hatuwezi kukaa kimya wote, taifa zima tunashindwa kusema, tunashindwa kuongea, mnatushika, mnatuchinja. Sasa kabla hamjafika huko, ukweli uwafikieni, tokeni madarakani tarehe 29, tunaingia wenye mamlaka. Popote pale mwanaume ulipo, mwanamke ulipo, mzalendo halali, mzalendo halisi wa taifa lako, mzalendo hai, toka, toka, toka kwa tetee Tanzania yangu.
Na ole wako tukukute na wino tarehe 29. Tukikukuta na kidole kina wino. Tutakivutia sigara. Tutakichanganya kwenye bangi, tuvute sigara au bangi. Babake, nye tusubirieni. Tukikukuta, tukikukuta, tukikukuta tunaenda eti kidole kina wino eti ulikuwa wapi? Nilikuwa napiga kura. Hey. Jimmy Mafufu, jiandae huko na mapua yako kama vile mapulizio ya kinga majinga ndo anapewa nafasi kwenye nchi ya likino ya kina Juma Mafufu, masura mabaya kabisa unaliona hili, mbona kama ni lichawi kabisa hili. Hii sura mbona kama lichawi hili. Eti ndo anapewa time ya kuongelea na kujibu hoja. Watu wenye akili wanatekwa, eti akina Juma Mafufu ndo anakuja kujibu hoja. Ya kina Mwijaku. Mwijaku makalio makubwa yamejaa majasho tu muda wote. Linatembelea tikisa makalio ili liingize mabilioni ya fedha, lazima ligeuze geuze makalio chini na kusifia upumbavu. Nenda jifyatua. Chizi, kirezi. Kazi kutonesha magorofa, kazi kutonesha kwamba ile kazi ya kugeuza makalio kufatafata wanaume wenzake nyumba ndo kazi. Kwa hiyo ndugu zetu waliosoma wote waache ajira, waache kufukuzia ajira, waache kufanya uchawa.
Jamani, nyumba ya Abduli, nyumba ya Abduli mimi napafahamu ni Mikocheni kwa Nyerere. Ukifika kituo Kwa Nyerere Mikocheni, ile barabara inayoelekea kwenye geti la Nyerere, mtaa wa kwanza. Umenelewa? Nyumba ya Abduli iko pale, inajulikana. Ukija kwa Kiziga hapa Coco Beach panajulikana. Kwa Msigwa kule Masaki panajulikana. Yaani sehemu zote zinajulikana. Siku hiyo hayo magari yao ya gharama hayo tunaimba nayo, tunamalizana nayo. Yani tunayapiga moto yote. Yaani inatakiwa tuache alama, na hili lishakuwa ni milele kwamba atakaleta usenge madarakani tunasema naye kama kawaida. Yaani ni viwe vizazi na vizazi na vizazi.
Pumbavu. Lingine linakuja hapa linani limasanja. Likulima limoja tu la polini huko tumelikuza sisi kwenye comedy, limekuja linajifuri huni litupu. Ndio maana likasalitiwa na mke wake huko akapiga show wauni. Lijinga Masanja mkandamizaji, mjinga wewe tombanyako. Ndio maana mke wako akakusaliti huko ukapigiwa show. Kwa sababu mpumbavu hujielewi. Kaa kwenye upande wa wananchi. Kanisa lako linategemea wananchi. Sanaa yako inategemea wananchi. Nakuja umepewa milioni 20 na bwabwaja nya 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 nya. Kiswahili cha Kisukuma hapo natuletea ujinga. Inye subirieni, inchi tunachukua. Na wale wako tukukute. Tulioko hapa. Usiguse mali ya mtu iliyofungwa. Tukikukuta tunasema fungeni maduka. Ole wako tukukuta umeacha kiduka wazi, tunajitegemea kwamba eti Watanzania wanaongea tu hawezi kutoka. Tukukute. Yaani tutakuungisha, tutakuchangia hilo duka, utauza hiyo siku na utauza kwa kulia. Utauza unalia, maji utayaita dunia utaiona kijiji. Tunapita kama mapepo. Tukukute sasa umefungua kiduka chako. Funga duka kwa usalama wa biashara yako. Hakuna mwizi hapa. Tunapambania nchi yetu afu tukukute barabarani tu, wewe unajua biashara sana. Sisi tuliofunga biashara wengine tumeacha kazi zetu. Mimi natoka Kenya, nimeacha shughuli zangu Kenya na kuja kupambania nchi yangu. Alafu nije nikukute wewe umefungua duka. Nikukute.
Mnaenda kumzuia Heche mtu kwenda tu kwenye mazishi, anakosa gani? Mbona wengine wameenda, tumeona kina Rostam, si Kikwete, wakina mtoto wa Magufuli, mbona wameenda? Wanapishana nini na Heche? Heche angekuwa ni nchi zilizoendelea, ni mtu mkubwa, analindwa, ana magari ya kifahari, kwa sababu ni mwenyekiti wa pili kwa chama kikuu cha upinzani, anatakiwa awe na wasifa kama wa Wasira. Lakini leo mnawapuuza, mnawadharau ili watu wawaone kwamba kile chama hakina thamani, wakati kikatiba ni mtu mkubwa kwelikweli. Heche ni mtu mkubwa kwelikweli kikatiba ya nchi yetu, lakini mnatengeneza mazingira ya kwamba wananchi wa mdharau wamuone na yeye ni mlalahoi, kwa sababu mnataka muibe mpaka mkinai, muandae wajukuu zenu. Saizi watoto wameshawajazisha matumbo, matoto yenu saizi yamejaa matumbo wote, si tunajua.
I'ma carry this music and make it something possible.
Walikuwepo wakina Moses Mnawiwe, Nape huyu hapo, Makamba Januari huyu hapo, sijui Malima huyu hapo, sijui Sokoine huyo mtoto wake, sijui Mwinyi wanne huyo, sijui Mama Samia sita watoto wake, sijui.
Even though something still keep my pace and I'm done causing I was kids let it be. Now we face bad parents, you should stand by your feet when this water.
Mwenye nyumba alijiteka mtu mwenye. Afu anakuja anatuambieje alikuwa anataka aache nanilia upadri. Kwa nini alienda kusoma Mwanza kama alikuwa anataka aache upadri? Kwa nini alikuwa ameenda kusoma Mwanza? Mtu asingekubali kwenda kusoma, akasema bana, mimi siendi nikasoma kwa sababu sina mpango wa kuendelea mbele. Ameenda na kusoma kabisa, pamoja unaanza kutuambia alinanilia alijiteka. Hivi polisi mnatuchukuliaje sisi? Sasa huyu Mafwele huyu mimi namtamani kweli, huyu Mafwele sijui huyu Mafwele huyu. Namtamani kweli huyu mshenzi kweli, yani hata hili lipumbavu lenyewe liko mlinzi la Magufuli nalitamani kweli. Na mimi naona analiposti posti sana Sativa. Hey, siku nikiliotea, siku likitokea kwenye gazeti. Yeah. Naanza kudili naye. Yaani mimi ndio kwa kwanza kumbonda na mawe yani. Achana na mawe, ile chupa lazima impasukie usoni ile. Yaani mtu aungue na moto kabisa yani. Yaani huu ni upumbavu. Uzalimu ambao upo katika nchi yetu. Yaani hatueleweki, yaani tunaonekana wote ni wajinga, wote hatujasoma, wote hatuelewi chochote ambacho kinaendelea. Au wote ni wapumbavu, hatuelewi. Tunasema tu ndio mzee. Kazi tu kupumbavu, wapumbavu za wajinga. Kuna clip moja nilionaga linamuita yule mzee Mrisho Mpoto yule, linampa bahasha Mrisho Mpoto anachanganyikiwa kama mtoto, kisa kuona tu bahasha. Yaani kwa ni pesa hawajaanza kushika leo.
Huo ndo uchawi ambao hatutaki. Viongozi wote mnanilio wote wamekuwa kama washenzi washenzi. Na ndio Masai.
Hello brothers and sisters. Mimi niko hapa leo nataka kuzungumza na jeshi la polisi kuanzia IGP na mamlaka za chini yake. Kiukweli ni kwamba mmepoteza uhalali wa kuwaelekeza Watanzania nini cha kufanya. Naona mnatoatoa maelekezo huko. Hayo maelekezo mmepoteza uhalali wa kuyatoa, kwa sababu msingi wa kuundwa kwa jeshi la polisi ilikuwa ni kulinda raia na mali zake, si kulinda mafisadi, wezi wala rushwa, watawala wanaotapanya ovyo mali za wananchi, wanaotaka kujiweka madarakani. Haukuwa wajibu wenu huo, na kwa sababu mmeamua kukipa kisogo haki na kuamua kutekeleza kila amri na sheria zote kandamizi, ninyi hamna tena huo uhalali wa kutuelekeza chochote na sisi tukawasikiliza. Huo uhalali hamna. Naona mnazunguka huko barabarani, mtaani, kila mahali Tanzania, na magwanda yenu na mabunduki, utafikiri mko mnatafuta wahalifu, kumbe mnatafuta raia wema kabisa ambao wameamua kupaza sauti zao kulitetea taifa lao kwa kusema ukweli. Sasa mi niwaambie, ninyi mnafanya kazi ya kupiga watu kinyume na utaratibu, mnatuhumiwa kuteka, kuua na kupoteza watu, na hiyo haitufanyi sisi tuogope. Sisi hatuogopi chochote, kwa sababu tunajua hakuna utawala utadumu eti kwa sababu huyo mtawala alijenga hofu kwa wananchi. Hiyo hatuogopi. Sisi tarehe 29 wa Tanzania tunakwenda kuandamana, na ninyi hamna cha kutuelekeza. Sisi tunajua cha kufanya. Hii ni nchi yetu, sio ya kwenu. Ni nchi ya Watanzania, italindwa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo kila tutakachotaka kukifanya tutakifanya kwa ajili ya Tanzania. Hatutaogopa.
Na waombeni wa Tanzania wote, tarehe 29 ni siku ya kwenda kwenye maandamano, sio siku ya kwenda kupiga kura. Mwananchi wote mwenye akili timamu huwezi ukaenda kupigia kura hawa wauaji, watekaji, wafirwaji, mpaka wanaua watumishi wa Mungu. Ukisema moja neno moja anakuteka, neno moja unauliwa. Ndio maana huyo malaya mchafu mbovu Samia, malaya kumakunuka kwa mama yake, utasikia mkitoka mtoe imeshikamana wengi, kwa sababu anajua ni muuaji. Ndio maana anaita kila mtu mmoja mmoja, anaenda anamuua. Kwa hiyo sasa nawasa kwamba ninawaombeni ndugu zanguni, mtoke wawili wawili, watatu watatu. Mbona unatisha wananchi wakati Tanzania sio nchi ya kutishika? Wapenzi wangu, hata mtoke kwa mmoja mmoja, ni siku ya kwenda kuandamana, tunakutania barabarani, sio siku ya kwenda kupiga kula. Huyo malaya mchafu, malaya mbovu, muuaji ambaye ni criminal kwenye taifa letu, Samia Suluhu Hassan, pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete wanaoshirikiana naye, na Abduli ambaye ni mtoto wake bana Mfira, na huyo nani Mafere, hao ni wapumbavu kama mbwa wengine. Tunawatoa tarehe 29, akiwemo huyo nani Paul Makonda. Paul Makonda sija kwenye video mkamchekea chekea, mkunguteni kama naweza. Waendesha bodaboda tunawategemea sana. Mmezaraulika, mmezaraulika na kauzaraulika na hiyo serikali. Wanakuambia hawa ni watu gani hawa? Walala hoi. Tukiwajazia tu mafuta wanatokeza kama wana akili nzuri. Msikubali kujaziwa mafuta ya kuzihakiwa. Nyie ni wananchi ambao marehemu Magufuli ambao Samia alimuua pamoja na Kikwete. Nyie ni ambao mnatakiwa mpiganie taifa lenu, mtokwe kwenye utumwa wa kuambiwa nyie ni watu tu wa hovyo wa kujaziwa mafuta shilingi 5,000. Ndugu zangu wana bodaboda, wana bajaji, nyie ni familia zetu. Tunawategemea tarehe 29 kuingia barabarani na kuwatoa mafisadi, wauaji, majangili, majamburu katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasema tena, wewe Samia, funga kaburi lako la mdomo.
Na muache kuwa mnapeleka mabasi ya kubebea mchanga. Hayo manini yanaitwa manini? Hayo ya kubinuka binuka kubebea mchanga. Mnajaza wananchi mle, yanawabinukia. Juzi wameua watu watano sijui sita. Kwenda kwenye mkutano sio kulazimishana, na kupiga kula hakulazimishani. Watanzania wa leo ni wana hii akili sana, wana macho toka wamezaliwa wamekuwa wanaona yanayoendelea. Hatujawahi kupata rais mpumbavu na mjinga na mpuuzi na muuaji na mzarau wa Tanzania na mgawa dini mgawa Tanzania kama Samia Suluhu Hassan, na Kikwete bwanake kushirikiana naye. I'm telling you guys. Watanzania wenzangu jamani, hilo grupu ya Mafere na Abdul ni grupu la Kikwete kama nilivyowaambia. Sasa ngojeni niwaambieni, kwenye hao majangili hilo grupu, rais wenye lile grupu ambalo liko Mafere, rais wenye lile grupu ni Abdul, ndio president. Sijui mnanielewa. Makamu wa rais ni Mafere, halafu wanafuata wengine na wafanyakazi wao. Yani hilo ni majangili, wauaji, yani sijui niwaiteje, makrimina, yani wauaji. Kwenye hilo grupu rais ni Abdul, makamu wa rais ni Mafere. Mafere ndio yani rais ameshaamua bwana tunaenda hivi, kwa sababu Kikwete ndio la kwake, sababu Kikwete yeye ni rais kuko kwenye jamii yetu, kwa sababu si mke wa nani, mume wa nani, wa Samia, yeye yuko Ikulu kule. Kwa hiyo niwaambieni, hii taifa kutawaliwa na wauaji, ambao katika uaji wenyewe kuna marais, kuna mapresidenti na kuna makamu wa rais na kuna vitu gani hivi. Ndugu zanguni, ni mnyororo mzito huu. Mnyororo kuukata ni Kikwete, Samia. Tukishakata kule juu, tunakuja huku chini. Abdul Muliro, hili ni grupu la Tanzania ambalo ni hatari sana. Paul Makonda. Tukishamaliza hapo, tunafuata hao wadogo wadogo hawa wa huku ambao ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mnini. Humo hapo kuna ambao wanaitena kwamba sisi ndio raia. Yaani sisi raia sio wa kwao. Kwenye wao kwa ajili na leo kina konki. Wauaji, makonki, I don't know, ma professional. Wana raia wao kwamba nyewe ni raia, mnahitaji kuangalia hawa maadui. Yaani sisi ambao ni raia wa kawaida ni maadui kwao. Yaani ambao tu kwenye hao magrupu wanashangaa. Yaani ambao kwenye hilo grupu wanasema kuna yani kuna kila mtu ana cheo chake, kuna vitu yani, ila wanakuambia wanaua kama wana akili nzuri. Wamechoka, wamechoshwa. Tunaanza na Ikulu, tunakuja na huku chini. Sawa wapenzi wangu. Mimi ni Rachel Dango anayeongea hapa. Naombeni video zangu mzisambaze ili watu wote wapate taarifa, lakini msisahau rais wetu wa East na West Africa Odinga, Mr. Odinga. Mungu akupokee sana baba. Tulikupenda sana. Kikwete ndio amemuua. Odinga alikuwa ni pacha wake na marehemu Magufuli. Walikuwa ni twin. Kuna vitu vingi sana alikuwa anaongea, alikuwa asubiri uchaguzi ukiisha. Kuna vitu vilikuwa vinaendelea Kenya hapo. Kwa hiyo Kikwete ndio hivyo. Amefanya kila kitu. Wakenya poleni sana sana kumpoteza dadi wetu. Tunawajia tarehe 29, tunaanza na Ikulu.
Hata mkituzuia kuongea, maandamano yako pale pale tu. Tarehe 29 Oktoba tunatoka barabarani kwenda kuandamana kukomboa nchi yetu. Nchi imefika katika level, kila mtu anatekwa, kila mtu anaonewa. Mnanipigia simu mnanitishia eti mtaniteka kama mlivyomteka Polepole. Hii nchi imefika hatua watu tunanyanyaswa, tunadhalilika. Hii nchi kuna watu mnaitwa msiojulikana, mnatuumiza jamani. Mmenivamia juzi, mmenikamata, mmenipiga, mmechukua milioni 7 zangu. Mnafikiri nitakaa kimya? Nchi hii imefika hatua tu tunaogopa kuongea. Milioni 7 zangu mmechukua watu msiojulikana.
Mnatia hasara biashara za watu, mnatia hasara maisha ya watu. Kwa tuache kuongea, tuache kuipigania nchi yetu. CCM mmeshindwa kuongoza nchi, tupisheni wenye uwezo wa kuongoza nchi. Full stop. Hatutaki maelezo mengi. Hiyo tarehe 29 tunatoka tunaenda kuikomboa nchi yetu. Kama mnatuteka, tutekeni. Binafsi nitakuwa mstari wa mbele kuipigania ardhi yangu, kuwapigania watu wangu. Sitaogopa chochote. Kama ni kufa mniue, maana mmeshachukua kila kitu changu, mmeshachukua tayari, afu bado mnatuzuia tusiongee. Tunaoumia ni sisi jamani. Milioni 7 zangu ziko wapi? Afu tukae kimya. Mmeshachukua kila kitu, kwa hiyo kilichobaki ni kutuchukua na sisi. Mimi sitanyamaza, maana mimi ni chuma. I'm Goze name, Ashek Belishaza, legendary, the one and only, top in town, all the way from TZ, I'm done. No reform, no election, ndicho kinachoenda kufuata. Mimi ni freedom fighter, nitapigania nchi yangu. Tunaomba serikali ya CCM, umeshindwa kuongoza nchi, utupishe wananchi, ulipishe jeshi lichukue nchi. Mimi nitasimama kupigania watu wangu, hata kama hamtanisupport, ila mimi nitakuwa mstari wa mbele kupigania watu wangu. Tutanyanyaswa mpaka lini? Milioni 7 yangu.
Nganyike na watu wote jamani, jeshi tunalo na tunatamba nalo. Hakuna jeshi moga hata mmoja, ndugu zanguni. Wanajeshi wako na wananchi, jeshi ni la wananchi. Na polisi asilimia kubwa wako na wananchi na watoa hofu. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuja kuambia kwamba kuna jeshi wote anakimbia mwoga mwoga mwoga, huyo mwambie pole, tulia tulia tulia, kuna unachokijua, tulia uone mpira unaenda vipi. Mpira umerudi kwa kipa. Hao kenge wote wanyanguru wote tunatupia kushoto. Si unajifanya wanajua. Ni kuua, ni kupiga mapunya, ni kutokomeza, tunatokomeza. Tunakomboa taifa. Kwa hiyo sije kuja mtu yote akasema kwa mnajua wanajeshi waoga. Wanajeshi ni jeshi la taifa. Ukiona mwanajeshi mwoga basi jua huyo choko. Lakini hatuna choko Tanzania. Hatuna choko Tanzania, wanajeshi wote wamesimama hivi ngangari. Ukisema choko mpe matako asi. Maje mapolisi wanakuja kutoa taarifa za uongo kuhusu padri. Kuhusu padri kabisa, polisi mnakaa kabisa mnabwabwaja. Hili mnaona, hili jo, mnaona, hili jo, mnaona, hicho mgongo. Wowo, we. Nyie kenge. Mumteke nyie. Padri, mumtese nyie. Mumpeleke polini, mumuokote nyie. Mlete taarifa za uongo kwenye jamii tena bila hata aibu usoni. Tunasema kwamba alijiteka, alikuwa na mke, baadaye akachukua cha mdomo mmoja, tukamweka. We, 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 we. Kunguru we. Watanzania wa leo, I'm telling you guys. Sio wa miaka 70. Tuna akili timamu, tuna everything. Sio si mtu, tuna akili, hatujasoma akili, tuna akili na waliosoma tunao. Lakini nyinyi ambao mko madarakani hamna akili, ni vilanza. Wauaji, watekaji wakubwa, mashetani na mashetwani.
Zangu wapambanaji, nina ombi lingine. Ukiona mtu mzalendo wa taifa hili anatoa maoni akiwa sura wazi, sio kwangu wala kwako, tunakusapoti kwa kukufollow. Hiyo clip iende mbali na ivuke mipaka na mataifa, lengo letu likamilike. Lengo la kusema mfollow fulani sio kwamba tunamtafutia followers, sio kwamba tunamtafutia ugari. Hapana, hatuko hapa kimaslahi, bali letu linatakiwa liwe moja na taarifa zetu zisambae, hata asiyejua haki zake za kimsingi azijue, kwa sababu sisi tulichobarikiwa ni simu zetu za mikononi. Kwa hiyo inatakiwa tupendane, Kila Mtanzania unayemwona anatoa maoni akiwa sura wazi, usimfollow mtu aliyefunika sura, hata kama ana maneno matamu kiasi gani. Hata kama ulimfollow, mwanifollow, huyo sio mwenzetu, kwa sababu tunajua watu wasiojulikana ni watu wanaofunika uso zao. Hata kama unapambania hili taifa umefunika sura, wewe sio mwenzetu. Mfollow mtu, mlike mtu, share mtu anayetoa maoni tukiona sura yake, huyo ndio mzalendo thabiti na ndio mzalendo halisia. Usidanganywe kwa sura ya vitambaa, kwa sababu walisema watakuja wa kila rangi, na rangi hizo tunazoziona usoni kwako zimefunika uso na vitambaa. Hatuwezi tukakujua wewe ni nani, hatuwezi tukakutambua, hatujui wewe ni mtekaji, hatujui wewe ni mzalendo kweli. Sisi sio wajinga, Watanzania tunaendaga kwa kodi, mmenielewa? Nikisema tumfollow mtu au moyo wako ukaidhinisha kumfollow mtu, follow mtu aliyekugusa, uliyemwona amekugusa, anayehamasisha, anayekemea utekaji, upotevu wa binadamu, aka watu kama sisi, aka maskini wasiojielewa kama sisi, aka haki zetu zinazopotezwa kama sisi. Usifanye kosa, narudia, usifanye kosa kumfollow mtu aliyefunika uso. Huyo sio mzalendo, huyo ni bendera ufuata upepo. Utanikumbuka.
Nyie vizazi vya Gen Z, vizazi vya military, mnaodanganyana maandamano, mnaandamana na nani? Kama mnanitegemea mimi ndio upande wenu jamani, mimi nimewakataa jamani, mimi muoga. Sio uoga tu. Jamani haki, mimi mwanamke nakojoa na chuchumaa, mchanga unanipiga. Ukiongelea hata rais ni mwanamke, ina maana nyinyi hata sasa hivi mimi nikiwa pasta mtakataa. Hamtokubali Mungu kanitembelea kaniitisha ndoto. Babu Lolodo mlimwamini mkaenda kupima ukimwi nyinyi. Nyinyi mlienda, watu walienda na vikombe kuanzia Msululu ngale nalo mpaka Nganjilo mlipanga. Kumbe mpaka unajua kuna nashinda kuwa upande wowote, enda kote. Oh! Sasa watu wameniattack. Mnaniattack mimi, mjasiriamali mwenye jasiri zangu, mjasiri. Asubuhi hii sema lolote, uko upande gani? Baby, niko upande wa babangu na mama yangu. Ila Mama Samia ni mama yetu. Sitaki kuleta mambo mengi. Wewe ngoja nikuulize kitu. Sasa hivi ukitembea barabarani unakutana na nini? Vumbi. Barabara zinajengwa, si ndio? Kama una barakoa baby, mafua unarudi nao nyumbani ndio kuipa familia. Hebu kwenda shukrani. Mimi msiniingize jamani, jamani, jamani.
Constable Kenya